Habari ya kudumu katika mafundisho ndicho tunachoenda kujifunza leo. Kudumu katika unayofundishwa. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kuna faida na kuna hasara. Kumbuka maisha yetu yote ni mafundisho, ni kufundishwa. Haleluya. Tutakwenda katika Matendo sura ya pili, kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko matakatifu katika Matendo ya Mitume sura ya pili. Hapa ni katika ile siku ya Pentekoste, baada ya mitume wa Yesu kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu pale Pentekoste, na ndipo alipoanza kuhubiri. Yaani maagizo yote ya Yesu yalitimizwa, na hasa baada ya wao kupokea nguvu ile ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ngoja nisome ule mstari wa 37, nitasoma pale parefu kidogo mpaka 42. Nitasoma. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. 41 Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. 42 ndio msingi wetu wa somo unasema, wakawa, yani wale waliobatizwa, wale watu 3,000 wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maneno haya, nami naomba Bwana unitumie ili niweze kulifundisha kanisa lako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, na wote tuseme amen. Amen. Tuweze kukaa chini. Nataka masikio yako yawe wazi kwa ajili ya kusikia. Leo kuna watu wengi wanahubiri na wanafundisha, na wakati mwingine wanakuambia kama umesikia, kama umetubu, basi nenda katika kanisa lolote lililokuwa karibu, basi ukajiunganishe huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Lakini sio ukweli, kwa sababu kama wewe unayo imani na unayo mafundisho, basi unayemfundisha lazima awe mbele yako. Haleluya.
Amen.
Unayemhubiri na kuamini ni lazima awe mbele yako wewe. Kama wewe una ukweli, kama wewe una uhakika, kama wewe ni amini, Basi huyo unahitaji kumwelekeza mahali ambapo ulipo wewe. Na kwa nini Biblia inatufundisha tudumu? Hapa nasema na wale waliopokea neno lake, yaani waliosikia alichohubiri Petro mtume akiwa pamoja na mitume wenzake, wale waliposikia na kuamini, kutubu na kubatizwa, walipobatizwa, maandiko yanasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Haleluya! Kwa nini Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho? Maana yake ni kwamba hivi, kudumu ni kuendelea kuwepo. Kinyume cha kuendelea kuwepo katika fundisho la mitume, maana yake ni kwamba hautadumu katika imani, hautadumu katika ukweli, hautadumu katika kumjua Mungu, hautadumu katika tabia, hautadumu katika utakatifu, hautadumu, hautadumu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu una mafundisho mengi, ulimwengu una walimu wengi, ulimwengu una mitume wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini Kristo anawajua wale mitume wake na anawajua wale watakaopokea neno kutokana na mitume wa Yesu Kristo. Kinyume cha hapo, Yesu hao wengine hatawajua na hawajui. Haleluya. Kwa sababu mitume wa Yesu ndio ambao Yesu aliwafundisha, aliwafunulia akili, aliwafunulia mafunuo ya kiroho. Kwa Kiswahili kizuri, mitume wa Yesu ndio wana siri ya ufalme, wana siri ya Mungu, wana siri ya mambo ya uzima, wana siri kwa sababu Yesu aliwafunulia siri iliyofichwa. Usipokuwa katika fundisho la mitume, wewe hutajua ukweli, hutamjua Mungu, hutajua uzima, hutajua neno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapoamini na kubatizwa kwa jina la Yesu, huwezi kwenda kukaa chini ya watu ambao hawabatizi kwa jina la Yesu, na watu ambao hawabatizi kwa jina la Yesu sio Wakristo na hawana ukweli kuhusu Mungu, hawana ukweli kuhusu mafundisho yenye uzima. Wanababia babia tu, wanadandia dandia tu, lakini hawana ukweli. Na pia hao sio kanisa la Kristo. Huo ndio ukweli. Haijalishi kwamba watahubiri, haijalishi chochote wanachokifanya, lakini kama ni kwamba wanavyofundisha, wanavyohubiri, chochote wakifanyacho, kama na wao hawapo katika fundisho la mitume, hao ni walimu wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana mafundisho yako mengi, ibada ziko nyingi, wahubiri wapo wengi, walimu wapo wengi, lakini cha msingi tunataka kujua huyo anayefundisha yupo kwenye msingi gani? Huyu anayefundisha, huyu anayehubiri, hilo kanisa limetokana na msingi gani? Limetokana na mafundisho ya akina nani? Hata Mtume Paulo anakuambia kwamba, anamwambia Timotheo, unajua wewe kwamba ni akina nani ulijifunza kwao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipodumu katika fundisho la mitume, wewe utakachokijua Wakristo wote wako sawasawa.
Makanisa yote yako sawa sawa, sio kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako sio kweli.
Sio kweli.
Makristo wengi ni wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukweli wanao mitume wa Yesu. Na ndio maana hata leo kuna kitabu kinachoitwa Matendo ya Mitume, na huko ndiko unakotokea wokovu, na huko ndiko inakotoka imani ya Yesu, na huko ndiko inakotoka kanisa la Kristo. Haleluya! Na huko ndiko watu wanapomjua Mungu wa kweli, na huko ndiko ibada ya kweli inayokubalika na Yesu inatoka katika Matendo ya Mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakupasa udumu, uendelee kuwepo katika mafundisho yao, maana hata Mtume Petro anakuambia, maana walimu wengi wa uongo wametokea. Waraka wa Yohana, Mtume Yohana anasema ya kwamba ilinenwa kwamba watatokea iwaja mpinga Kristo, lakini kwamba mpinga Kristo amekwisha kuwepo. Yaani hivi tulipo tumo ndani na mpinga Kristo anafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mpinga Kristo hajaanza leo. Mpinga Kristo alianza hata kabla Kristo Yesu hajapaa kwenda mbinguni. Unajua wapi alipoanzia mpinga Kristo? Eh? Wewe unaweza kujua ni wapi na lini mpinga Kristo alianzia? Bado akiwa katika uhai wake tu, Kristo Yesu walimpinga. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walimpinga. Huyo Paulo mwenyewe leo, kabla ya kuwa Paulo huyo alikuwa ni mpinga Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa nini alikuwa mpinga Kristo? Alikuwa mpinga Kristo kwa sababu alikuwa bado hamjui Kristo. Alikuwa bado siri ya huyo Kristo ilifichwa. Na ndio maana alimpinga. Ndio maana Mafarisayo walimpinga. Ndio maana makuhani walimpinga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hawakumjua huyo Kristo ni nani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliambiwa huyo Kristo ni mfalme, si walikataa? Si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, hakuwa mfalme?
Alikuwa.
Je, hakuwa mwokozi?
Alikuwa.
Je, hakuwa mkombozi? Je, hakuwa Mungu?
Mungu.
Hakuwa Bwana?
Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini yote walimpinga. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Siri ilifanywaje? Imefichwa kwao. Na ukisoma katika Warumi sura ya 9:5 inasema mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Lakini kumbe huyo Kristo ndiye alikuwa Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Lakini siri ilifichwa kwa sababu gani? Hakuna aliyewahi kumwona Mungu.
Mungu.
Umeelewa?
Amen.
Mwambie jirani yako, umeelewa?
Umeelewa.
Umeelewa?
Umeelewa.
Umeelewa?
Umeelewa.
Hakuna aliyewahi kumwona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata hawa Mafarisayo, hata hawa waliodhani kwamba wao wanamjua Mungu, hawakuwahi kumwona kwa macho. Hata akaja kwao kwa jinsi ya mwili kama wa kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wao wakamtazama kama mwenzetu huyu.
Walikuwa wanamtafuta, walikuwa wanamvizia, safari akija tumkamate na kumuua. Wanaweka na walinzi, lakini wao wanaweka walinzi, makuhani wako kule mbele, wamekaa ndani, wanamkuta Yesu yupo katikati, anachukua chuo, anaanza kuwatwanga maneno. Wanaanza kuambiana, amepataje kuingia huyu? Mbona tumeweka walinzi pale? Ameingiaje? Wewe unaweza kumzuia Roho wa Mungu? Wewe unaweza kumzuia Mungu? Wewe unaweza kumzuia? Ijapokuwa alikuwa katika mwili, uwezo wake hauzuiliwi kuwa katika mwili, uwezo wake hauzuiliwi kuwa katika umbo, uwezo wake hauzuiliwi kuwa vyovyote atakavyokuwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndiyo maana kwa kuwa wanadamu wapo katika mwili na yeye akaja katika mwili. Sasa nikuulize, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuzimu alienda katika mwili?
Hapana.
Alienda katika roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wapo katika roho. Kwamba katika roho anakuwa katika roho, anakuwa katika mwili anakuwa katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Kwa chini anakuwa kama ni wa chini, lakini kwa juu anakuwa wa juu. Ndivyo alivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini angalia walivyompinga. Je, mpaka leo habari yake iye haipo duniani?
Ipo.
Jina lake litaji?
Inatajwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Nani ambaye wanayemtegemea kwa matumaini? Ni Yesu, hayuko mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Walimpinga kwa sababu shetani alitawala wanadamu. Yesu alikuja kuwafunulia wanadamu au kuwafungua watoke katika utawala wa shetani, awafunulie wamtambue shetani, awatambue shetani. Ndio maana akawaambia Wayahudi kwamba ninyi baba yenu Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifanya. Kama nyinyi mngelikuwa wa Mungu, mngeniamini mimi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mngenisikia mimi. Lakini kwa sababu nyinyi si wa Mungu, ndio maana maneno yangu hamwezi kuyasikia. Na ndio maana ulimwengu tulionao maneno ya Yesu. Wewe nikwambie hivi, watu wanasikiliza maneno ya viongozi wa dini zaidi kuliko maneno ya Yesu. Watu wanasikiliza maneno ya madhehebu yao zaidi kuliko maneno ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali hasa palipopata nguvu kumpinga Yesu, hiyo roho ya kupinga ilianzia Mathayo 27. Tusome Mathayo 27. Mathayo 28. 28 mstari wa 11. Mathayo 28. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwanza kabla ya hapo kufikia niwalete Mathayo 27 hiyo aya za mwisho kabisa. Tuanzie anzia mstari wa 64. Ile Mathayo 27 mstari wa 64 mpaka mstari wa 66. Maana Mathayo 27 ndiko Yesu alikosulubiwa na kuuawa na kuzikwa. Sasa aya ya 64 inasema hivi: basi amuru kwamba kaburi lilindwe Salama hata siku ya tatu. Yaani sababu ya kulindwa, tumkamate huyu muongo, huyu mjanja, huyu muuni huyu, kusema eti atafufuka siku ya tatu, tunataka tuone sisi. Sasa maana huyu asije akatumia ujanja kwa wanafunzi wake kwamba siku ya tatu nyinyi njoeni mniibe pale. Unaona? Kwa hiyo lindeni. Umeona kwamba basi amuru kwa hapa, huyu anayeambia amuru ni nani? Anaambiwa kuhani mkuu. Amuru kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Unaona maneno yao? 65. Pilato akawaambia, mna askari? Pilato anawaambia sasa, mna askari? Haleluya.
Amen.
Pilato anawaambia Wayahudi chini ya kuhani mkuu, mna askari? Majibu yanasemaje? Nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi walioweka alama. Lile jiwe liliwekea nini? Alama. Maana ni kwamba lisije likabadilishwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Pamoja na wale askari waliowekea alama. Bwana Yesu apewe sifa. Askari waliolinda waliowekea alama, ambaye alama yao ni tofauti na maaskari wengine wote. Ina maana huo muhuri hawezi kupata mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, 28:1 inasema, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariam Magdalene na Mariam yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Bwana Yesu apewe sifa. Tuachie hapo kwamba hapo tunapata jibu kwamba Yesu alifufuka siku ya tatu, si ndio? Si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Askari wakiwa pale pale wamekaa kwenye ile kaburi, kwamba ujio wa malaika ulipokuwa unakuja, alikuja kwa nguvu na kwa kishindo pale mahali pakawa pana tetemeko kiasi ambacho askari wenyewe walishindwa kufanyaje? Walishindwa kustahimili. Malaika akaja, sababu ile tetemeko ni kuwafukuza wale askari. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yaani wakati wao wanaogopa ile tetemeko, wakati wanatafuta namna ya kujiponya, malaika amekuja akalisogeza jiwe na Yesu akafanyaje? Akatoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kwamba walikuwa mbali, walikuwa kaeneo hapo hapo, ila lile jiwe katika kulinda walikuwa wamelikalia, wengine wamesimama, wengine wamekaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tetemeko ilikuwa ni njia ya kuwasogeza wale pembeni ile jiwe waweze kuliondoa.
Amen.
Sasa alipofuka, mstari wa 11 unasema hivi: nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. 12 Wakakusanyika pamoja na wazee, yani watu wa baraza, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, hongo, rushwa. Unaona, maana waliambiwa waweke askari walinde lile kaburi, kwamba wanafunzi wake wasije wakamwiba. Wanafunzi wake hawakumwiba, na askari walikuwa ni wengi kweli kweli.
Yesu alifufuka, wakathibitisha ukweli kuwa Yesu amefufuka. Lakini tusikubali kuaminisha watu, tusikubali kuaminisha ulimwengu kwamba Yesu amefufuka, maana ulimwengu wote na sisi tu, watu wote watamwendea yeye, na sisi tutakuwa si kitu mbele ya watu. Kwa hiyo chukueni fedha, waambieni watu wanafunzi wake walikuja kumwiba. Ndio maana hata dini zingine wanasema wamedanganyika, wanasema Yesu hakufufuka, Yesu hakusulubiwa, alisulubiwa Barnaba, sio Yesu. Yesu hakufa, bali Yesu alipaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wakawapa hiyo fedha, mstari wa 13, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nali tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa. Unaona, walifanya kama walivyo,
Fundishwa.
na sisi tumeambiwa tudumu katika,
Mafundisho.
tudumu katika.
Mafundisho.
Nauliza, maandiko yanasema Matendo 2, tudumu katika.
Mafundisho.
Hawa walidumu katika, hawa hapo walidumu katika mafundisho ya nani? Mathayo, mafundisho ya nani? Makuhani, mafundisho ya wasemao uongo. Kwa hiyo wao walidumu, walishikilia walichoambiwa, na ndivyo walivyosema wanafunzi wao wamekuja usiku fanyaje? Kumwiba wakati sisi tukiwa tumelala. Ndio uongo ulipoanzia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huo ndio uongo baada ya Yesu kufufuka, ndio uliokuwa una nguvu mpaka leo. Kwa hiyo mpaka leo kuna makuhani waongo. Makuhani maana yake ni wale wachungaji, ni wale watumishi wa Mungu. Wapo watumishi wa Mungu waongo. Hata hiyo miujiza mnayoiona, wanapatana na watu wengine, wanawalipa fedha ili kwenye majumba yao wakajithibitishe kama wao walipoona kwa miujiza, kama wao walikuwa vilema, kama wao walikuwa hivi na vile, wanapewa fedha. Kama shetani ni mungu wa dunia hii, naye ana watumishi wake, hata kwenye majumba ya ibada ana watumishi wake. Haleluya! Ndivyo ilivyo,
Amen.
ndivyo ilivyo. Wanawapa fedha, wala haya mambo nayokuambia sio mageni. Hapa Dar es Salaam yanatendeka, yanafanyika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya! Kule Kenya ndio kabisa, kokote duniani kote yanafanyika hayo. Uongo, sema uongo, sema uongo.
Uongo.
Watu wanatumikia uongo, watu wanasikiliza mafundisho ya uongo na ukweli wanaukataa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kama nilivyokuambia, kuna faida na hasara. Kuna watu wanatafuta faida kwa ajili ya sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kanisa la kweli, mafundisho ya mitume wa Yesu yalikuwa ni kwa ajili ya kuwaletea watu faida ya sasa na faida ya baadaye. Lakini asilimia kubwa ni faida kwa baadaye. Maana sasa hakuna faida nzuri. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote utakavyokuwa navyo katika mwili huu, vyovyote utakavyokuwa navyo, Bwana Yesu apewe sifa, hutakuwa navyo milele, ni vya kitambo tu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Vitaharibika, vitaoza, vitaungua, vitakufa, vitapotea, na wewe mwenyewe utakufa, utaoza, utapotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kama utakuwa umekufa katika dhambi, utapotea mara mbili. Kwa hiyo unaweza ukapata faida ya maisha haya kinyume cha mapenzi ya Mungu, lakini mbele ya safari Utajipatia majuto ya milele, kama yule tajiri sura ya 16 ya Luka 19 alivyoteseka kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na ndivyo ilivyo leo kwamba usipodumu katika fundisho la mitume, basi utakutana na walimu wa uongo. Kenya mpaka sasa hivi yale makanisa ya watu wanaofanya maombezi, serikali ya Kenya imeamuru watu wale waingizwe kwenye mfumo wa TRA kwa jinsi ambavyo wanavyovuna mapesa kupitia watu. Na mtu mmoja ambaye alikuwa na dili na mwanamke mmoja kumfanya yule mwanamke awe kama kilema aliyepinda mdomo. Ni mwanamke alikuwa ni kahaba. Sasa yule mchungaji alienda kwa yule mwanamke akaorganize naye mipango juu ya ambavyo atakavyomtumia kwenye eneo lake la ibada kule. Ni kweli akawa anapata pesa, lakini kumbe baadaye yule mwanamke akawadhulumiwa, mapatano yao yakaenda kinyume. Yule mwanamke akawaita waandishi wa habari, akawatobolea siri. Waandishi wa habari wakaenda kwenye ile kanisa, wakaipata siri ya alichokuwa anakifanya yule mchungaji. Kwa mtindo hiyo, serikali ya Kenya ikafuatilia makanisa ya tabia hiyo, mpaka sasa wameambia kama nataka kama makanisa yao yasifungwe, basi wasajiliwe TRA, kwamba wao wanafanya biashara, kwa wanapofanya huduma yao na TRA yuko hapo pembeni. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko hapo pembeni.
Amina.
Kwa kila kinachoingia anajua kimeingia shilingi ngapi na mashine kabisa. Ile mashine inaitwaje? Ile mashine ile
EFD. EFD.
TFD eh?
EFD.
Basi hiyo mashine hiyo iko pembeni na yule karani wa TRA. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akija wakati wa mahesabu, kata ya serikali, baki na ya kwako. Wewe si kampuni, wewe si mfanya biashara, na biashara ni matangazo, si ndio? Ndio maana wanatengeneza mifumo ya aina hiyo, matangazo, ili watu wengi wakimbilie pale kuleta fedha. Uongo, utapeli, rushwa haijaanza leo, haijaanza leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hapa tunakufundisha ukweli, ni jukumu lako kupokea au kukataa, ni juu yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini uongo ni wengi zaidi, waongo ni wengi zaidi.
Zaidi.
Humu kwenye majumba ya ibada tulionayo hapa duniani, matapeli, kanisa limetapelika, limetapelika kweli kweli. Sasa usipodumu kwenye mafundisho ya mitume, hutagundua wafundishao kama wanafundisha uongo, hutajua kama mtume huyu ni mwongo, hutajua kama mhubiri huyu ni mwongo, hutajua kama mchungaji huyu ni mwongo, hutajua mwombeaji huyu ni mwongo, hutaiona roho ya kitapeli ikitenda kazi ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu umeikataa kweli, na kama ukiikataa kweli huwezi kuwa na roho wa kweli, na kama huwezi kuwa na roho wa kweli huwezi kujua yaliyo ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana maandiko yamesema tudumu katika fundisho la mitume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Korinto wa kwanza, kabla Ebrania sura ya 13. Fungua haraka haraka, Ebrania sura ya 13. Ebrania sura ya 13. Ebrania sura ya 13. Ule mstari wa 8 na wa 9.
Waebrania sura ya 13 inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata Maana yake nini?
Milele.
Maana yake ni kwamba hivi hakuna Yesu wawili. Yesu ni huyu na habadiliki. Yule yule aliyekuja katika mwili, yule yule aliyefufuka, yule yule aliyetenda kazi katika mitume wa Yesu, ndiyo huyo huyo ataendelea kuwepo, yupo na wa milele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ni kwamba hivi hatabadilika kuleta mafundisho mengine, hatabadilika kuleta imani nyingine, hatabadilika kuleta mitume wengine. Mitume ni wale wale, imani ni ile ile, mafundisho ni yale yale. Haleluya! Na Roho ni yule yule, ubatizo ni ule ule, jina ni lile lile, Mungu ni yule yule, hakuna mabadiliko. Haleluya! Kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua kwa nini Mtume Paulo alifundisha hilo? Kwa sababu kuna watu walikuwa wamejitokeza na hao walijizani kama na wao ni mitume kama wao. Makanisa yakawa yanasumbuliwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mnataka kuamini hilo? Mnataka kujua kwamba ndicho kinachofanyika hapa sasa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mnataka kuliamini jambo hilo?
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Hey. Tuangalie Korinto wa pili 11. Korinto wa pili. Korinto wa pili 11. Fungua Korinto wa pili, tunafundishana. Korinto wa pili 11. Ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu mpaka wa nne. Unasema, laiti mngechukuliana nami. Paulo anafundisha wale wa Korinto. Na kanisa la Korinto ni moja ya makanisa yaliyokuwa yanasumbua sana. Maana wa Korinto walikuwa ni watu ambao waabudu miungu. Sasa maandiko yanasema, laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam mchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Hapa nazungumzia kanisa, kwamba kanisa sisi ni bibi wa Kristo. Kwa maana kwamba sasa Kristo anataka kanisa lililo safi, kanisa lisilokuwa na mawaa, kanisa lisilokuwa na michanganyiko, kanisa ambalo linasimama katika msingi mmoja wa imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini tatu anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake. Ina maana, angalia, Mungu alipotangulia kusema na Adamu kwamba usile ule mti ulio katikati wa ujuzi wa mema na mabaya, siku ya utakapokula hakika utakufa, si ndio? Nyoka akatokea baadaye akamwambia hakika utakapokula hamtakufa, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na hawa mitume walipokuwa wanahubiri, walipokuwa wanafundisha, wakiondoka, roho ya uongo na yenyewe inaingia. Ndivyo na kwako, ninapokufundisha, ninapokuhubiri, tunapoachana, roho ya uongo nakutana nayo. Au wewe mwenyewe kwa kutokuelewa, kwa kutokupambanua, unajipeleka kwa manabii wa uongo, unajipeleka kwa walimu wa uongo. Hii ni sababu wewe utafute ufalme, kuna mambo unayotafuta. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana leo wamefika kwamba kanisa ni kama NGO fulani, kanisa ni kama kampuni fulani, kanisa ni kama benki fulani, kanisa ni kama SACCOS, Kwamba watu wanatafuta makanisa, wanatafutia utajiri kwenye makanisa, wanatafutia maisha mabora kwenye kanisa, wanatafutia mali kwenye makanisa, kwamba makanisa yamekuwa majumba ya uaguzi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo watu wameacha kufundisha ukweli, kufundisha uzima, kufundisha wokovu, kufundisha njia itakayowaokoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa watu wako bize, wanakimbizana makanisani, wako na dini zao, wanabaki na madhehebu yao, wanabaki na upagani wao, wanaingia kutafuta utajiri kwenye makanisa. Kwani Yesu alisema watu waje kutafuta utajiri kwenye kanisa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivi mafanikio yako ni kutokana na namna unavyoshika mafundisho. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kinyume cha hapo hautatafuta njia ndefu, utataka njia ya shortcut. Mashetani yakuletea utajiri, unataka majini yakuletea utajiri, unataka ndumba zikuletea utajiri. Haleluya.
Amina.
Mpango wa Yesu sio kukuletea kwanza wewe utajiri. Mpango wa Yesu alikufa ili wewe ukombolewe na nguvu za giza, utoke kwenye ufalme wa giza, utoke kwenye uongo, utoke kwenye kiti cha mauti, utoke huko ukalie kiti cha uzima, ukalie ukweli, ukalie utakatifu wa Mungu. Haleluya! Ndicho vingine ni juhudi zako, nyingine ni kujipambanua kiakili. Ukiweka akili kila siku eti uombewe ndio utajirike. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sawa sawa anayekwenda kufanya mitihani shuleni anategemea kukopa kwa mwenzie, si ndio? Anakopi na kupesi kutoka kwa mwenzake, alafu na yeye akienda kusainiwa si ataonekana amefaulu, lakini ni akili zake. Atakuwa na akili hiyo? Kwa maana bila kukopi hawezi. Haleluya.
Amen.
Tusifundishwe ujinga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usiwe na mawazo ya aina hiyo. Amen.
Amina.
Na huko ndiko utakutana na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kama alivyodanganywa Hawa, hamtakufa hakika. Matokeo yake akafa, na Mungu akamfukuzilia mbali. Kwa hiyo anakuambia hapa Mtume Paulo anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo, na usafi kwa Kristo. 4, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Maana ni kwamba hivi unaweza kupokea Yesu ambaye kumbe sio Yesu wa kweli, ambaye ni mafundisho mengine, mafundisho ya uongo, alafu anakudanganyia sisi ni watumishi wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ili ya kwamba awe ni mtumishi wa Yesu Kristo, awe ni mhubiri wa Yesu Kristo, awe ni mchungaji wa Yesu Kristo, unaanza kufuatilia tangu mwanzo wa imani yake, tangu mwanzo wa ubatizo wake. Muulize, je, wewe umebatizwa kwa ubatizo gani? Hapo utaanza kutambua huyu ni Kristo la uongo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Waanze kuuliza tangu mwanzo, sawa, nimekusikiliza, nataka uniambie, je, wewe niambie Mungu wako ni nani? Nataka wewe uniambie Mungu unayemtumikia wewe anaitwa nani jina lake? Ndio hapo utaanza kugundua huyu ni mwongo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kutajia jina la Yesu kwamba ndio jina la Mungu, hatataja amebatizwa kwa jina la Yesu, hatataja kwamba Yesu ndiye Mungu. Maana yake ni kwamba haya yote hayajui. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya! Ndio maana Paulo mtume anaposema basi angalau chukulianeni na mimi ngawa kidogo, maana yeye ajaye akimhubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri. Swali hapa ni kwamba hivi hakuna Yesu mwingine. Maana ni kwamba kama kuna Yesu mwingine, basi atakuwa na mitume wengine. Lakini kama mitume ni sisi sisi na Yesu ni yule yule, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huyu mwingine anatoka wapi anayejifanya kama sisi? Anatoka wapi? Haleluya, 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 haleluya!
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Waongo walikuwepo hata kabla Yesu hajapaa kwenda mbinguni. Walifanya kazi kutangaza katika miji na vijiji kwamba Yesu hakufufuka, ni mwongo. Wanafunzi wake walikuja kumwiba ili watu waamini hivyo. Umeelewa hivyo?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na wengine wakaendelea kutangaza na kusema kwamba hivi, msipookoka, msipotahiriwa kwa desturi ya Musa hamtaokoka. Matendo 15, hebu tuisome. Matendo 15, Matendo 15 mstari wa kwanza. Wakashuka, tumeiona. Fungua haraka Matendo 10, Matendo, kitabu cha Matendo, Matendo ya Mitume sura ya 15. 15 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi. Sikiliza hapo. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Unaona hiyo?
Amina.
Hawa ni Wayahudi na wao walijifanya kama nao wanahubiri habari za wokovu,
Wokovu.
lakini hawa ni ile roho ya kimafarisayo inayekuja kupingana na mafundisho ya Yesu. Maana wao walikaza kushikilia tohara, na katika Injili sisi tohara yetu tunatahiriwa mioyo. Kwa hiyo tunapotubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, ndiyo mioyo yetu inakokwenda kutahiriwa. Sisi hatutahiriwi kwa visu. Katika Torati alitahiriwa mwanaume kuanzia siku 8 na kuendelea, lakini Agano Jipya tohara ni ya moyo. Anatahiriwa mwanaume, anatahiriwa mwanamke, wote wafanyao dhambi. Dhambi inakaa moyoni, moyoni kuko uchafu unaozuia haki, utakatifu na kweli ya Mungu. Kwa hiyo moyo unatahiriwa kuondoa ibada za kipagani, kuondoa ibada za mizimu, kuondoa uchawi, kuondoa uzinzi, kuondoa ulevi, kuondoa uongo ndani ya moyo. Hata walitahiriwa katika tohara ya mwili, lakini uongo ibaki moyoni, uchawi ibaki moyoni, uzinzi ibaki moyoni, ulevi ibaki moyoni, kama ilivyo leo. Haleluya, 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 haleluya! Kwa hiyo wakasema msipotahiriwa kwa desturi ya Musa hamtaokoka. Hata usipotanguliwa kujua ukweli, utasema hawa wanasema ukweli. Haleluya, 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 haleluya!
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mbili, desturi mbili. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru Kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Unajua kwa nini Paulo alituma watu? Kwa nini wale wazee walituma watu na Paulo na Barnaba waende? Ni sababu ni hivi. Paulo alipookoka hakukaa na mitume wa Yesu. Paulo alipookoka, Bwana aliona kwamba roho za Mafarisayo ziliandama kumuua. Bwana alimwambia toka Yerusalemu, nenda Uarabuni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Paulo hakukaa Yerusalemu. Miaka 3 alikaa Uarabuni. Ndio yale makanisa ambako ya Lebanon, makanisa ya Syria, makanisa ya Iraq, makanisa ya Irani. Kule ni makanisa Irani ilikuwa na kanisa kubwa sana la Ukristo pamoja na Iraq na nchi nyingi zile za Kiarabu. Baada ya Paulo kuuawa, makanisa yale na baada ya kuja hiyo roho nyingine ya mpinga Kristo, kwa hiyo ni kwamba hivi wa makanisa watu wa kule waliuawa, kwamba kama watakubali kukataa Ukristo watauawa. Kwa hiyo wengi walihofia maisha yao, wakakubali kuacha Ukristo wakaenda kwenye imani nyingine. Lakini ukweli kwamba zile nchi za Kiarabu, kwa sababu kumbuka kwamba Ukristo tangu karne ya kwanza, hizi dini nyingine ni karne ya katikati ya karne ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Uislamu ulikuja mwaka 675. Mtume Muhammad alizaliwa mwaka 625. Mwaka wa 75 akiwa na miaka 55 ndio alipoanzisha imani ya Uislamu. Kwa Ukristo ulishakuwepo miaka 675. Umeelewa hicho?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na humo humo katikati ndimo na dini zingine zingine zilijichipusha humo ndani. Lakini kanisa tayari lishakwisha kuwepo tangu mwaka wa 600. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Ukatoliki ulipata nguvu zaidi mwaka wa 200, karne ya pili. Karne ya pili mwaka wa 200, 220, 225. Lakini msingi mkubwa waliuweka zaidi mwaka wa 325 walipotengeneza foundation ya kuendeza dini yao. Mwaka wa 325 Baraza la Nikea. Mwaka huo ndio walitengeneza misingi ya kuendesha dini ya Ukatoliki. Kama mnavyoona mafundisho yanayofanya kazi hivi sasa yalisimamishwa na mkutano mkuu wa mwaka wa 325 unaitwa Baraza la Nikea. Kama una simu za smartphone, nenda ukagugu ukaandike Nikea, kaandika Baraza la Nikea, alafu bofya pale, unaletewa zile encyclopedia zao, mwaka ukifanyika nini, kifanyika nini, kifanyika nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba shida nyingi kwamba tulionayo ni kwamba hivi tunapokea vitu vya juu juu, lakini hatuna undani. Ndio maana kuna mahali wanasema hili ni kanisa la kwanza. Sio kweli. Kanisa la kwanza ni la Yesu Kristo lililoanzishwa Yerusalemu, karne ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na bahati nzuri Bahati nzuri, dini zote zinakubali hilo. Dini zote, makanisa yote, imani zote zinakubali. Kanisa la kwanza lilianzia Yerusalemu, linakubali. Hakuna kanisa linayopinga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kote wote wenye dini hizo, kwenye kumbukumbu zao za historia, wote hao wanajua kabisa kanisa la kwanza ni Yerusalemu, na waasisi wake ni mitume Paulo, mtume Petro na wengine. Paulo alikuja baadaye. Haleluya.
Amen.
Sasa Paulo, hao watu waliotoka huko Yerusalemu walipofika wakaambiwa, ninyi msipotahiriwa kwa desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Na fundisho hilo Paulo alikuwa bado hajalijua pamoja na Barnaba. Kwa hiyo wakawatuma wazee waende Yerusalemu kwa wale mitume wakuu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Angalia jibu waliowaambia mitume wakuu, walisemaje? Wewe utasoma mwenyewe hiyo 1 mpaka mstari wa 22. Utasoma mwenyewe. Lakini mimi nakupa jibu la waliokuwa wametoa wale mitume sasa. Mstari wa 23. Au anzia mstari wa 6. Mstari wa 6 una majibu hivi: Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku ya kwanza, sikiliza maandiko hapa, tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu. Mmekumbuka hicho? Eh? Ah, sasa wa Pentekoste. Pale Yesu alipomwambia wewe ndiwe Petro, sawa? Na ndiwe nami nakupa ufunguo za nini? Za ufalme, Mathayo 16:18. Ndio maana hata ile siku ya Pentekoste mtu wa kwanza kuhubiri alikuwa ni nani? Kwa nini? Yesu alishampatia mamlaka mapema. Lakini pia hata wakati Yesu anakaribia kupaa, ndiye aliyemwita Petro akamwambia chunga kondoo. Si ndio? Ndio maana hapa anasimama anawakumbusha, anawaambia ule mstari wa 7. Na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Hata mtu yeyote ambaye hayuko chini ya mtume Petro, huyo ni nabii wa uongo. Na ndio maana hata Paulo mwenyewe alienda kuwa chini ya wale mitume wakuu. Je, na wao wanasemaje juu habari ya kutahiriwa? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
8. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali twaamini kwamba tutaokoka Kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Haleluya.
Amen.
Sasa nakuja 23 inasema, mitume na ndugu wazee kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu. Maana hilo tendo lilifanyikia Antiokia na Shamu. Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu ambao sisi hatukuwaagiza. Sisi tumeona vema hali tumepatana kwa moyo mmoja kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila watakaowaambia wenyewe maneno yayo hayo kwa vinywa vyao, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vema wa salamu. Unaona, hawakuambia lazima watahiriwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Umeona hapo sasa? Ni hivi, katika kufundishana kuna watu ambao unajua kufundisha ni karama, ni kipawa. Ndio maana Yesu anasema alipopaa akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa, wengine mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wainjilisti, wengine wachungaji. Sio kila mtu mchungaji, sio kila mtu mwalimu, sio kila mtu mtume, sio kila mtu nabii, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu ndani ya kanisa lile la mitume, chini ya mitume wale wakuu. Ukumbuke kuna mitume wa aina mbili, mitume wale wakuu 12 ambaye Petro na wengine pamoja na Paulo, halafu kuna mitume wa kanisa ambayo wanayotokana na yale makanisa ambayo Paulo alihubiri, Petro alihubiri, Yohana alihubiri. Sasa yale makanisa, ndani ya yale makanisa kuna kipawa cha utume mle ndani, ambayo na wao wataendeleza imani ya Mungu, kubatiza kwa jina, watalitaja jina la Yesu kila mahali.
Moja. La Yesu.
Lakini humo ndani katika hao hao kuna watu pia wanaoasi, wanaoanguka, wanaoasi kwa kiburi, wanaoasi kwa kuto kunyenyekea, wanaoasi kwa kujivunia elimu, kwa kujivunia uwezo, kwa kujivunia vipawa. Maana mwingine akiwa na kipawa cha uponyaji, basi anahama, anakwenda kuanzisha kanisa, anaweka utaratibu wake huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio mwanzo wa madhehebu, ndio mwanzo wa kuwa tofauti katika imani na imani, katika kanisa na kanisa. Chanzo ndio hicho. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Hata akienda huko anakwenda kujenga msingi tofauti. Ndio mwanzo tunapata mafundisho tofauti tofauti. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Lakini Biblia inafundisha sio wote. Korinto inasema, je, wote wanaponya? Je, wote wanatenda matendo ya miujiza? Lakini hata kama unatenda matendo ya miujiza, hata kama unaponya, hata kama unafundisha vizuri, hata kama unahubiri vizuri, lakini iwe ndani ya mafundisho ya mitume wa Yesu. Usiwe nje hapo. Ukiwa nje hapo utapata hasara. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mtume Paulo mwenyewe na Barnaba wakasema hapana, Huko Antiokia, Syria. Hiyo Antiokia iko sehemu moja inaitwa Syria ambayo leo ni Dameski. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ambako huko ndiko kuna lile hiyo Antiokia ya sasa. Kwa sasa huo mji wa Antiokia kwa sasa ni Constantinople. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Ambapo baadaye Papa Constantino the Great, yule wa Roma, yule papa mkuu Constantino the Great alihamisha makao yake, ndio aliyaweka hapo, ambayo hayo iliitwa makao makuu ya Papa Constantino the Great, Constantino mkuu. Kwa hiyo alikuwa anaendesha serikali ya Kiroma, akiendesha serikali ya Kiroma akiwa hapo Constantine hapo, hapo ndio maana panaitwa Constantinople. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ambapo leo sasa hilo eneo likaja likagawanyika. Hilo eneo likaja likagawanyika, likaitwa Uturuki. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio hilo eneo hilo. Hiyo Uturuki ambayo zamani ndio ilikuwa makao makuu ya huyo Papa Constantine the Great. Kwa hiyo ukitaka historia nzuri ya dunia, nenda pale Constantinople ambayo ndio hiyo Uturuki ilipo, na nenda Rumi Italia, ndio utapata historia kubwa ya dunia. Serikali zote duniani historia yake, maktaba zao ndio unazipata hapo. Hata wanaanzisha vyuo vya Biblia hawa, wanaoanzisha hawa hawawezi kuanzisha bila kwenda kusachi kwenye maktaba hizo. Haleluya.
Amina.
Ila sasa wakitoka kule wanabandika vya kwao. Kwa hiyo kanisa na msingi wa kanisa ni kwamba ni lazima ulikae katika hebu ngoja tujue kwanza msingi wa kanisa ni nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haya, twende kwanza Kolosai sura ya 2. Kolosai sura ya 2, fungua. Usio unajiendea endea tu, lazima upate ukweli wa kuhusu imani. Maana madhehebu ni mengi na mitume na manabii leo ni wengi, lakini wengi wao hawapo kwenye ukweli, wengi wao ni Mungu tumbo. Haya, Kolosai umeiona sura ya 2 mstari wa 8. Tuanzie kwanza 6. Unasema, basi kama mlivyompokea Kristo, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Ndicho kinachofanyika leo, kwamba leo watu tunatekana. Haleluya.
Amina.
Tunatekana kwa mafundisho, tunatekana kwa ujanja, tunatekana kwa hila, tunatekana kwa elimu.
Na kama ukipeleka kijua, mchungaji wenu yule hana degree, hana stashahada, hana nini, mtakaa nini kwa mchungaji ambaye sio msomi? Kanisa haiongozwi kwa usomi. Kanisa linaongozwa kwa Roho. Kanisa linaongozwa kwa msingi. Kanisa linaongozwa kwa misingi ya Roho wa Mungu, sio elimu, sio degree. Kama ni degree, basi akina Petro wasingekuwa mitume. Haleluya! Haleluya! Na ndio maana hata Kristo Yesu mwenyewe walimsachi, amesoma wapi huyu? Akawaambia, mimi elimu yangu sio ya hapa chini, mimi mafunzo yangu ni ya juu. Haleluya! Kwa hiyo kanisa linaendeshwa kwa kipawa cha Mungu, sio kwa elimu, sio kwa uwezo, sio kwa fedha, sio kwa utajiri, bali ni kipawa. Haleluya! Kipawa hicho Mungu ndiye anayemgawia mtu huyo. Kama mtu huyo akishushiwa hicho kipawa hajasoma, akishushiwa hicho kipawa amesoma, lakini wote wanatenda kazi katika Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya! Kwa sababu lengo la Mungu anataka akufundishe unayoelewa. Je, unaelewa? Pokea. Je, unaelewa? Yahifadhi. Je, unaelewa? Yazingatie. Je, unaelewa? Yashike, maana hayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Yesu alimpa funguo Petro mvuvi?